Ni hata sasa. Mahujaji wa matumaini, moja katika sala. Tunaendeleza hiyo sala ya njia ya msalaba, tukiendelea kuchota indulgences ama neema ambazo zinaambatana na sala hizi. Misa hii takatifu ni sala kuu. Mungu anaendelea kutuelimisha jinsi ya kuishi vizuri. Leo hii katika masomo anatufundisha umuhimu wa kuomba msamaha, kusameheana, na kwenye Zaburi ya leo tunakumbushwa hakuna yeyote kati yetu ambaye anastahili. Sote tumetenda dhambi. Ni kwa neema tu tunapata nafasi kama hizi na msaada wa Mungu, na ili tuweze kutoa sadaka kama hii ambayo tunatoa, tunaambiwa tusameheane kwanza ndugu kwa ndugu. Kama tuna jambo na wenzetu, hata kabla hatujatoa sadaka, tupate kuelewana. Go and be reconciled with your brother first, and then come back and present your offering. You may not be in a position to go home and reconcile, but you can do it here. You can travel in mind and come back. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu Na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uwajalie waamini wako neema ya kujiandaa inavyotakiwa kwa Pasaka, ili wote walioanza rasmi kujinyima katika mwili wapate tunda rohoni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli.
Bwana Mungu asema hivi: mtu mwovu akiacha dhambi zake alizofanya, akishika amri zangu zote na kutenda yaliyo haki na sawa, ataishi wala hatakufa. Hata mmoja ya dhambi zake alizofanya haitakumbukwa juu yake. Ataishi kwa sababu ya haki aliyotenda. Je, mimi nataka kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Sio zaidi aache njia zake mbaya ili apate kuishi? Lakini mtu wa haki akiacha haki yake na kutenda maovu, akifanya machukizo yote kama mtu mwovu anavyofanya, je, ataishi? Hata mmoja ya matendo ya haki aliyofanya halitakumbukwa kwa sababu ya kosa lile alilokosa na ya dhambi ile aliyofanya, kwa sababu hiyo atakufa. Lakini ninyi mwasema, njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi watu wa nyumba ya Israeli. Je, njia yangu si sawa? Si zaidi njia zenu zisizo sawa? Mtu wa haki akiacha haki yake na kutenda maovu na kufa, anakufa kwa sababu ya uovu alioufanya. Na mtu mwovu akiacha uovu alioutenda na kufanya yaliyo haki na sawa, yeye atajipatia uzima. Ameacha makosa yote aliyokosa, hakika ataishi wala hatakufa. Neno la Bwana. Kama wewe, e Bwana, ungeyahesabu maovu yetu, nani angesimama? Kama wewe, e Bwana, ungeyahesabu maovu yetu, nani angesimama? Toka vilindini na kulilia, e Bwana. E Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yasikilize sauti ya maombi yangu. Kama wewe, e Bwana, ungeyahesabu maovu yetu, nani angesimama? Kama wewe, e Bwana, ungeweka kumbukumbu ya dhambi zetu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wakutumikie kwa uchaji. Kama wewe, e Bwana, ungeyahesabu maovu yetu, nani angesimama? Ninamngoja Bwana, roho yangu inamgoja, na ninalitumainia neno lake. Roho yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Kama wewe, e Bwana, ungeyahesabu maovu yetu, nani angesimama? E Israeli, umngoje Bwana, kwa maana kwa Bwana kuna fadhili, kwake kuna wokovu mwingi. Yeye ataiokoa Israeli na maovu yake yote. Kama wewe, e Bwana, ungeyahesabu maovu yetu, nani angesimama? Shangilio la Injili.
Sifa kwako, ewe Kristo.
Yatupilieni mbali nanyi makosa yote mliyoyafanya, asema Bwana. Mjifanyizie moyo mpya na roho mpya.
Sifa kwako, ewe Kristo. Mfalme wa utukufu wa milele. Sifa kwako, ewe Kristo. Mfalme wa utukufu wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo ni 5 mstari wa 20 hadi wa 26. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, uadilifu wenu usipozidi ule wa waandishi na wa Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia ya kuwa watu wa kale waliambiwa, usiue, na mtu akiua astahili kushtakiwa. Mimi nawaambieni, hata mtu anayemkasirikia ndugu yake anastahili kushtakiwa. Amwambiaye ndugu yake raka astahili kesi katika baraza kuu la wazee. Amwambiaye mjinga anastahili moto wa Jehanamu. Basi ukipeleka sadaka yako kwenye altari, na hapo ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno na wewe, iache sadaka yako hapo mbele ya altari, nenda kwanza ukapatane na ndugu yako, kisha rudi kutoa sadaka yako. Usikawie kupatana na mstaki wako wapo bado njiani naye, asije akakutoa kwa hakimu, na hakimu akutoe kwa hatarishi, naye atakutupa gerezani. Amin, nakwambia humo hutoki tena hadi uwe umelipa senti ya mwisho. Ndugu na dada katika Kristo, hii ndiyo habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako, e Kristo. Pilgrims of Hope, together in prayer. We just said that we just concluded the devotional prayer ya njia ya msalaba with a lot of faith that we are drawing some plenary indulgences from that way of the cross. We continue kama mahujaji wa matumaini na sala hii kuu, ibada takatifu ya misa, na tunaendelea kumshukuru Mungu wetu. Ukitazama katika kila kituo tulikuwa tunasema tuko hapa kumwabudu Kristo na kumshukuru kwa sababu alichagua msalaba mtakatifu kutuokoa. Na sisi kama wafuasi wake wa Kristo tumemletea pia misalaba yetu kiaminifu, tuweze kutembea pamoja naye na tukimtolea sala zetu pia, ili tuwe washindi kama alivyoshinda. Safari hii tukumbuke ni refu, tulipoanza wakati wa Jumatano ya Majivu, na tuchukua muda wa siku 40 bila kuhesabu siku za Jumapili, na tutaendelea hivyo kisali na njia ya msalaba kila Ijumaa hadi Friday, ili tusherekee ushindi wa Bwana wetu. Tukiendelea kufundishwa Leo hii kama tulivyodokeza pale, tunakumbushwa mambo na repentance ama kuomba msamaha, forgiveness, kusameheana na reconciliation. Reconciliation is kuelewana, kupatana na wenzetu na kupatana na Mungu. Tukasikia Nabii Isaya akitupa moyo kwamba sisi ambao ni watenda dhambi, if the wicked person renounces all the sins he or she has committed, he or she will certainly live and will not die. We don't want to die either physically or spiritually in sin. So we seek for forgiveness. Remember, in every Mass, we start by calling to mind all our shortcomings. The psalmist has reminded us, none of us is an angel. We are all human beings. Wazaliwa Adamu na Hawa. And if God was to mark our guilt, none of us would survive. Because as St. Paul states in Romans 3:23 to 24, all have sinned and have fallen short of the glory of God, but all are also justified freely by his grace through the redemption that came by Jesus Christ. If we seek for forgiveness, we are forgiven. To be forgiven, we celebrate this sacrifice of Mass, a sacrifice of reconciliation, sacrifice ya kutuunganisha na Mungu. So the gospel reminds us, if you want our sacrifices or prayers to be answered, we have to go first, be reconciled with our kinsmen and come back and present whatever offerings, whatever intention we have. And we say it is also possible to travel spiritually in mind. We know ourselves and we make resolutions that we will carry on that act of seeking for reconciliation. They say familiarity breeds contempt, and we all come from families, communities. We relate, we rub shoulders. Saa zingine tunakasirisha watu, saa zingine wanatukasirisha. So we are not a perfect society. We come before God, pleading that he may reconcile all of us. Jesus is preaching on the mountain, and he preaches with authority. He has come to complete the law and the spirit of the law. He presents himself as a second Moses. This is why he's saying, it was written, mababu zenu wanajua, iliandikwa, kwa mfano, usiue. But Jesus, being the author of this same law and the commandments, is going an extra mile and wants us also to go an extra mile. He's telling us we have to deal with the root cause of that what causes sin. For instance, when you're talking about murder or killing, why does one kill? Because you cultivate anger first and foremost. So our Lord is telling us, let us learn to deal with that what causes the action to kill. Nilipozaliwa wanasema ukiwa na mwiba kwa mkono, kwa mwili wako anywhere, na umesababisha kidonda pale na imepata pus, huwezi toa pus peke yake, lazima utoe hiyo pus na utoe nini? The thorn itself.
so that you get the complete healing. That is what our Lord is driving at. So today's reading gives us these three themes of repentance, forgiveness, and reconciliation. Repentance is a call to conversion. As Ezekiel is putting it, if a sinner desires conversion, has to do through repentance. And through repentance is not just a feeling or feeling sorry, but turning away from sin and making resolution to be a new person. Repentance requires humility. Humility helps us to recognize that we have failed or we are failures. Repentance is a personal decision to change, not just external acts. In repentance, God always welcomes those who sincerely turn to Him. We can ask ourselves today, what sins, what habits do we need to let go? Kila mtu anajijua. During this Lent, during this Jubilee of Hope, may we take an action and return to God. Number two, when you're talking about forgiveness, we have to embrace the heart of God that is full of mercy. The psalmist today reminded us, if God was to mark our guilt, none of us would survive. It is good to remember that God's forgiveness is greater than even our worst sins. The book of Lamentation 3 says, the mercy of God is new every day, and we can never drain the mercies of God. Let us take advantage and swim in this ocean of mercy and be forgiven during this season. We are invited to trust in His mercy rather than keep dwelling in our guilt. Tunakubali yanaisha, speak your heart, you are left free. This season is a time to seek forgiveness, particularly through the sacrament of reconciliation. Let us gather that courage, go to the confessional, and we will receive the indulgences and we'll be given absolution. We can ask ourselves, do we truly believe in the mercy of God? Do we struggle to seek for forgiveness for ourselves, for others, even forgiveness to God? And it's not easy, and it should never be easy to say sorry. It sounds a very simple word, but to say a true sorry or forgive me requires a lot of courage, grace, and the Spirit of God. Just as we say, we pray while we are welcoming the Spirit of God, let us pray that the Spirit of God may enkindle the fire of love, the fire of forgiveness in us, so that we can even be practical when you're reciting the prayer, the Lord's Prayer. Father, forgive us just as we forgive others. Number three, the theme on reconciliation. You're saying reconciliation simply means restoring relationships. Reconciliation is more than just saying sorry. It is about restoring relationships. We have said again and again, when we come from us here, we restore our relationship with God. We leave this church forgiven, empowered. Holding on to anger or resentment blocks Our spiritual growth. Let us not hold on to grudges, particularly those who are related. Jesus calls us to be peacemakers within our families, our workplaces, and even the communities that we live with. We can ask ourselves, is there someone that you need to forgive or seek forgiveness from? It could be an ancient or a recent grudge. Those grudges hold us back. Let us face each other and we speak it up so that we can continue living in freedom in spirit. Alongside this, we need to take some steps. First step is examination of conscience. When we make examination of conscience a habit, we will live a free life, even at night. It is said, a clear conscience is a very soft pillow that you can sleep on. Whenever you sleep on a clear conscience, atakuota unaota vizuri. Number two, let us keep going for confession. Tusichoke, Mungu hachoki kutusamehe. Confession is like taking showers. The ladies in the church here, you bear me witness. Nyinyi mnaweza oga kwa siku hata mara ngapi? Tatu. Sisemi kila mtu akuje maungamo mara tatu kwa siku. But the more you confess, the more you clean your inner being. Let us also keep forgiving and seeking for forgiveness. We may not necessarily forget because we are not God, but it is always good to forgive. Ukisikia inakuja tena, forgive. Pray for a merciful heart. And finally, let us make it a habit to perform acts of mercy. Acts of mercy are in two categories. We have the corporal works of mercy, and these are loving actions. They include, for example, because they are physical and material needs, we have to keep feeding the hungry, particularly during this season. Giving drink to the thirsty. Here we qualify as members of the Divine Mercy Church because we have a machine that purifies water, and anybody is free to drink for free. If you didn't know we have purified water for free, iko hapa next to where we park our buses. We hope we get blessings from that. Clothing the naked. If you have extra clothes that you don't use, na tunafika saa zingine msimu wa mvua na baridi, let us learn to clothe each other. Shelter the homeless. Let us support each other in getting good habitation. Saa zingine tuna shida za kulipa hata house rent. Where you're able to help, you cannot help everyone, but you can help a single person. If everybody was to help, all people will be sorted out. Visiting the sick, si kazi ya padri ama katekista peke yake. Let us make it a habit again. Kutembelea wagonjwa hospitalini, nyumbani. Hata sisi huenda tutagonjeka na tungependa kuonekana. Let us spend time with the sick and also the elderly. Visiting the imprisoned. Hapa tuna bahati, we live with the chaplain wa magereza yote ya Kenya. Anatembea lakini hatembei kwa niaba yetu sote. Whenever you get time, let us visit the prisoners.
Remember in Matthew 25, the Lord will say, I was imprisoned, did you come to see me? Remember, a prisoner cannot come out to come and visit you. It's only we who are free who can visit them and talk to them to reform. Burying the dead. Although mtu anajizika akiwa hai, it is an act of mercy to bury the dead. It helps us to draw those the graces we are calling plenary indulgences. The other category is spiritual works of mercy, works that heals our souls. They include instructing the ignorant, teaching faith, or sharing words of encouragement, counseling the doubtful. Sometimes you may even doubt the existence of God. Let us help each other to trust in God and in His plans, admonishing the sinner, lovingly correcting each other, and guiding those who have strayed. Comforting the sorrowful. We support those experiencing grief and struggles. Kuna mambo mengi yanatupatia stress na depression nowadays. Forgiving offenses willingly without being forced. Let us let go of grudges, show mercy, forgive, and let God. Remember, we are created for giving, to forgive and to give. Bearing wrongs patiently. We respond to mistreatment with love and patience, bila kutoa kifua. Watu wakikasirika wote, vita itatokea na si nzuri. Praying for the living and the dead, offering prayers daily for ourselves and those who are dead. Let us then do some practice of choosing one act of mercy each day and practice it intentionally. We pray for merciful hearts, asking God to help us forgive and love as He does. Offer up sacrifices for those who need healing and reconciliation. This reconciliation, repentance, and forgiveness answers a plenary indulgences. A season like this, when we are in the Jubilee of Hope, it is good to know what are these plenary indulgences. A plenary indulgence is the complete remission of the temporal punishment due to sin granted by the Church under specific conditions. The Church which Christ started is gifted has so many channels of assisting the faithful. The plenary indulgence itself does not forgive. Forgiveness is given at the confessional. But the plenary indulgence removes the consequences of sin that remain even after forgiveness. What is an indulgence? Sin has two effects: eternal punishment, that is hell, and this eternal punishment can be removed by confession again. What confession does, it resets our system to the default format. We become new creatures. We also have temporal punishment that can be removed by indulgences. Indulgences are simply prayers, penance, and charity. A plenary indulgence removes all temporal punishment, while a partial indulgence removes part of it. Conditions for a plenary indulgence. To receive plenary indulgence, we must fulfill The following: perform prescribed acts, for eg., for example, reading the sacred scriptures, and not mere reading. You say often, the Spirit of God ought to help us to read the Word of God, to understand what we read, to believe what we understand, to preach what we believe, and to practice what we preach through the grace of God. Praying the Holy Rosary as an individual or in a group, visiting, for example, those churches. We have 8 churches that have corridors now. You need to remember these churches. One is at Tiwopa, the other one is Resurrection Garden, Holy Family Minor Basilica, Kiambu St. Peter and Paul, Limuru St. Francis, St. Patrick's Thika, Gatundu Martyrs of Uganda, and Kenyatta National Hospital. You could visit all those churches, and through those doors, you gain these plenary indulgences. Making the way of the cross, just as we've done, if you do it faithfully, it answers those indulgences. Being in a state of grace, free from mortal sin. Ukisikia umetenda dhambi, unaomba msamaha mara moja. Having complete detachment from all sin, even when you sin, and avoiding any near occasion of sin. You have repeated again and again, being where you're supposed to be, using your time well, doing the right thing and avoiding evil, following friends that you have the same mission, that will not make you go astray, and also listening to the power of your conscience, going to confession again and again, receiving Holy Communion like you're about to, praying for the church and the Pope's intentions. Right now, we continue praying for the Holy Father, who is not feeling well. Examples of plenary indulgences include Eucharistic adoration. Occasionally we have adorations here on Sundays. Reading the Word of God, we repeat it again. Praying the Holy Rosary as a church, as a family. Stations of the Cross, First Friday devotions, especially for those who are members or have embraced the spirituality of the Sacred Heart. Apostolic blessings at the hour of death. Who can benefit from these plenary indulgences? You can apply a plenary indulgence for yourself or offer it for a soul in purgatory to help them reach heaven. Indulgences thus are very important. They encourage prayer, penance, acts of love, while drawing closer to God's mercy. Through these same indulgences, we cooperate with Christ's redeeming sacrifice and the church is spiritual treasure. The church is treasurable and it supplies these indulgences. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala.
Whenever we went the lines of hands become bless. Salini ili sadaka hii yetu ikubariki na Mungu Baba Mwenyezi. Sifa na utukufu yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote. E Bwana, uwe radhi kuipokea dhabihu uliyotaka kutulizwa nayo. Umetaka pia kwa wema wako wenye nguvu ituletee wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, maana unawajalia kwa wema waamini wako wagojee kila mwaka kwa furaha mafumbo ya Pasaka, hali wametakaswa mioyo, maadamu wanawajibika kwa bidii katika mazoezi ya ibada Na matendo ya upendo, wakishiriki mara kwa mara mafumbo ya wokovu ambayo kwayo walizaliwa upya, waongozwe kwenye utimilifu wa neema ya wana. Sababu hiyo sisi pamoja na malaika, malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, kikitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kukusanywa na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo, maaskofu wasaidizi Daudi na Simon Peter, waklelo wote, jamaa iliyo hapa mbele yako, mahitaji yetu yote ya roho na ya mwili. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tupatie uzima wa milele sisi tutakaopokea. Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kadri ya mapenzi ya Baba na kwa kutenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu, uliupatia ulimwengu uzima kwa njia ya kifo chako, utuokoe kwa mwili na damu yako hii takatifu sana katika maovu yetu yote na mabaya yote, utufanye tuambatane daima na amri zako, wala usiruhusu tutengane nawe kamwe. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tufikie na kuupata uzima wa milele.
Sala kabla ya Ekaristi Takatifu. Kristo Yesu Mwokozi wangu, sadiki uko kweli katika altari yako. Sadiki kwamba nitolewa sistahili, lakini wako pamoja na sadaka na Mungu wangu. Sadiki kwangu Yesu mwema, katika hospitali na kuungama kwa Bwana Mungu wangu na kunyenyekea na kutolea heshima Bwana wangu, sistahili kuja kwako, kwani niko siku mbili. Nakuomba uniokolee dhambi zangu, nitakase kabisa, nipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Mungu, nimekupa katika sakramenti ya Ekaristi, kwa sababu nilipenda. Nitie moyo wa kupenda sana, vile vile unavyonipenda.
Through our church projects. We commit this to you. Sources and efforts into your hands. Lord, grant us wisdom, strong faith and unity. Provide us with resources, open doors of favor, and a source of hope and a testimony of your faithfulness. Let every step be guided by the Spirit, and may all we do bring glory to your name. Strengthen us when challenges arise, and remind us that with you all things are possible. We pray for success, provision, and above all, that these projects will draw more souls to your love. Saint Joseph the One, pray for us. Saint Faustina, pray for us. Jesus, I trust in you. Amen. Naapa kwa nafsi yangu, nasema Bwana Mungu, sipendi kufa kwake mtu mbaya, lakini nafurahia kuongoka kwake mkosefu apate kuishi. Tuombe. E Bwana, burudisho takatifu la sakramenti yako litufanye wapya, na tukisha kutakaswa na hali ya zamani lituongeze kushiriki fumbo la wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Tudumu katika amani, twende kwa hiyo amani, kumpenda na kumtukuza Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha. Tuwatakie usiku mwema na mlale unono.
Go.